Watazamaji wa Upendo TV popote pale mnapofuatilia, ni siku nyingine tena ikiwa ni Julai 15 mwaka 2021. Ninakukaribisheni nyote kuungana pamoja katika matangazo ya moja kwa moja ikiwa ni mwendelezo wa kongamano la Roho Mtakatifu ambalo linaendelea hapa jijini Dar es Salaam na katika mkoa wa Pwani, kongamano ambalo limeandaliwa na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kupitia Karismatiki Katoliki. Na kongamano hili kwako wewe kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, nikukumbushe tu ya kwamba ni kongamano ambalo limeanza tarehe 2 ya mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 25 na linafanyika katika maeneo tofauti tofauti. Tangu siku ya kwanza tulianza kuletea matangazo haya kupitia pale kituo cha Ubungo cha Emmaus, na baadaye tukaelekea pale katika viwanja vya Bonanza Banana Ukonga. Lakini pia jana tumehitimisha kukuletea matangazo haya kutoka katika viwanja vya Mbezi Louis na pale Mbezi ambako ndiko kongamano linaendelea kwa upande wa Mbezi. Na leo Julai 15 tuko hapa katika viwanja vya Antiokia katika kituo cha Kanisa Katoliki Antiokia Center Kigamboni jijini Dar es Salaam, ndiko tunakuletea matangazo haya kwa siku hii ya leo, na kesho tutakuwepo mahali hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho kinajiri. Naam, ni wakati ambapo tunakwenda kusikia neno la Mungu na Namna hiyo mtazamaji, nikufahamishe tu na kukumbusha ya kwamba tunaendelea kukuletea matangazo haya kutoka hapa Antiokia, katika kituo cha Antiokia Center Kigamboni jijini Dar es Salaam, ndiko siku ya leo kongamano linaendelea. Tunakushukuru sana msikilizaji wa Upendo FM Radio ambaye na wewe pia unaungana nasi kupitia masafa ya 107.7 kwa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Matangazo haya yakiwa yanakufikia vizuri kabisa kutokea Posta jijini Dar es Salaam ambako ziko studio zetu, lakini kwa sasa tuko hapa studio namba 2 Kigamboni, ndiko ambako kongamano la Roho Mtakatifu linaendelea siku hii ya leo kwa siku nyingine tena. Na siku ya leo mhubiri atakaye kwenda kuachilia neno la Mungu ni Mwalimu Paschal Massenge, ndiye ambaye atakwenda kuhubiri. Na mimi pasi na kupoteza wakati, naitwa Stewart, niko na timu nzima ya Upendo Media, nikupeleke madhabahuni ambako tayari waimbaji wa kusifu na kuabudu wanatuingiza moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Karibu tujumuike pamoja.
Ni wewe wastahili.
Unastahili kutukuzwa.
Ni wewe wastahili.
Wewe tu Bwana.
Ni wewe wastahili.
Ni wewe tu Bwana.
Hakuna aliye kama wewe.
Unastahili Yesu.
Unastahili Bwana.
Unastahili kutukuzwa.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, unastahili Bwana.
Ni wewe tu Bwana. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa.
Ni wewe Yesu, ni wewe,
Unastahili Yesu. Unastahili Yesu.
ni wewe wastahili, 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 ni wewe wastahili.
Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu unastahili. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kupewa heshima. Unastahili kupewa heshima Ni wewe. Ni wewe jemedari wetu. Ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe.
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili.
Yes.
Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Yesu? Unastahili, wastahili. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wastahili, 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 wastahili wewe. Wastahili Bwana kondoo, wastahili kupokea utukufu, wastahili, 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 wastahili. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Wastahili, wastahili. Unastahili kupewa sifa, unastahili kuheshimiwa. Yeah. Wastahili, wastahili. Yeah. Yeah.
Tunakuabudu Mungu uliye hai, tunaliinua jina lako na kulitukuza Bwana. Wastahili mfalme wa amani mwenye nguvu. Tunakuabudu kwa matendo yako makuu, tunakutukuza kwa uaminifu na ukuu wako, tunakubariki kwa nguvu zako na kwa uweza wako. Wastahili peke yako e Bwana, wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili mfalme wa wafalme, wastahili Bwana wa mabwana, wastahili Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunakutukuza Bwana, tunakubariki, tunakuhimidi mfalme wa amani, tunakuabudu kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na heshima na utukufu na enzi na mamlaka na nguvu. Tunamimina mioyo yetu mbele zako, Tunasema wastahili, wastahili e Bwana, wastahili mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Tunalihimidi jina lako na kulitukuza na kulibariki na kuliheshimu. Ramasando roboseke rabashanda ramaseke. Mwabudu tu Mungu aliye hai. Wewe uliyeko kwenye redio, mwabudu tu Mungu. Unayetutazama kwa njia ya TV, mwadhimishe tu Mungu mahali ulipo. Ramasanda rabako rabashanda ramasando roboseke rimasanda ramasanda rabako Ramashanda. Mungu yuko na wewe mahali ulipo, mwadhimishe tu Bwana, mwabudu Mungu ndani ya moyo wako. Rabashanda rabako rimashanda ramasanda rabako ramashanda ramaseke rimashanda rabako ramashanda ramaseke riama rabashanda. Uko nyumbani kwako, mwabudu Mungu. Uko mahali popote unapotusikia na kututazama, mwabudu Mungu aliye hai. Baba, tunalihimidi jina lako, tunalitukuza, tunalibariki e mfalme wa amani. Peke yako unaweza, peke yako unatosha, peke yako wastahili. Hatuna Mungu mwingine kama wewe. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa na kubarikiwa e Bwana. Wewe peke yako ni Mungu, hatuna Mungu zaidi yako. Pokea sifa na heshima na utukufu na enzi, kwa maana unastahili. Wastahili e Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana Yesu, wastahili Bwana, wastahili Mungu, wastahili Bwana, Bwana Yesu wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Pokea sifa na heshima e Bwana, pokea utukufu kwa maana unastahili. Tunakutukuza kwa saa hii ambao umetujalia watoto wako tulioko mahali hapa e Bwana, kwenye senta hii ya Antiokia Kigamboni. Mungu, tunakuabudu na kukutukuza. Sante kwa saa hii uliotupa ya kusikia neno lako tena, nasi tunajiweka mikononi mwako. Roho yako Mtakatifu ambaye amekuwa nasi tangu tulipoanza aendelee kuwa pamoja nasi e Bwana, akitufunulia yale uliyokusudia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante kwa watu walioko mahali hapa, sante kwa wanaotusikiliza kwenye redio, sante kwa wanaotutazama kwenye TV. E Bwana, tunaomba uwe pamoja nasi, mkono wako wenye nguvu e Bwana utufunike, ishara na maajabu vikaonekane sasa na mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa namna pekee kwa siku ya leo ambayo ametupa tena kibali kuendelea na kongamano letu la Roho Mtakatifu. Na siku ya leo tunapenda kuwakaribisha wale ambao wanatufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kwenye redio Upendo na TV Upendo. Tuko kwenye viwanja vya Antiokia Center hapa Dar es Salaam inayopatikana Kigamboni. Ukishuka kituo cha kwa Mwingira utaona bango linaloelekeza center iliko, ni hapo hapo kwenye kituo cha Mwingira. Kwa hiyo uliyeko Dar es Salaam, center iko Kigamboni, kituo cha Mwingira, na tunaendelea na kongamano letu la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Na somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema uponyaji wa maisha, uponyaji wa maisha yaliyoathiriwa na taarifa mbaya. Uponyaji wa maisha yaliyoathiriwa na taarifa mbaya. Uponyaji wa maisha yaliyoathiriwa na taarifa mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Na mstari unaotuongoza ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 11. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11 ndio mstari inaotuongoza kwenye hili somo.
Anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza ya kuwa usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini?
Ishia tu hapo panatosha. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Anasema wakati Bwana Mungu amekuja bustanini kama ilivyokuwa kawaida yake, amekuja bustanini kukutana na Adam na Eva. Na Biblia inasema waliposikia sauti yake bustanini wakakimbia wakajificha. Waliposikia anatembea bustanini wakakimbia, Biblia inasema wakajificha kwenye miti iliyokuwa ndani ya bustani ili Bwana Mungu asiwaone. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakajificha ili Bwana Mungu asiwaone. Na Mungu alipoingia bustanini akaita Adam, uko wapi? Akasema, nimesikia sauti yako na nimejificha Mungu kwa sababu niko uchi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Wakati Mungu anamuita Adam, anamuuliza uko wapi? Adamu anajibu ya kwamba nimesikia sauti yako, nimejificha kwa maana nimejigundua ya kwamba niko uchi. Kwa hiyo hali ya kuwa uchi ya Adam na Eva ndio iliyofanya wakajificha Mungu asiwaone. Haleluya. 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 Ile hali ya kuwa uchi ilifanya wakajificha ndani ya bustani Bwana Mungu asiwaone. Na Mungu akawauliza swali la msingi, nani aliyekuambia uko uchi? Na ndilo swali ambalo limebeba somo letu la leo. Nani aliyekuambia uko uchi? Taarifa ya kwamba uko uchi umeitoa kwa nani? Kwa sababu nilipokuumba nikakuweka bustanini, mimi sikukwambia kwamba uko uchi. Wakati ninakuja bustanini na kuweka bustanini ukae ndani ya bustani na mke wako, sikuwapa taarifa ya kwamba mko uchi. Lakini leo nakuja bustanini, nakuja kukutana na nyinyi, mnanipa taarifa kwamba mmegundua kwamba mko uchi. Mimi nataka kujua nani aliyewapa hiyo taarifa kwamba mko uchi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninachotaka nijue, mmepata wapi taarifa ya kwamba mko uchi? Lakini ninachotaka uone, Adam na Eva kuna namna walipata taarifa kwenye chanzo kingine ambacho sio Mungu. Kwa nini? Kama Mungu angekuwa amehusika na hiyo taarifa, asingewauliza swali alilowauliza. Ila tu kwamba anawauliza nani amekwambia uko uchi, maana yake ni nini? Maana yake si taarifa aliyotaka waipate na haijatoka kwake, lakini wameipata. Na walipoipata ikaleta matokeo mengine kwenye maisha yao, kwa namna ambavyo hawako tayari kuonana na Mungu tena, hawako tayari kushirikiana na Mungu tena, hawako tayari kukaa kwenye uwepo wa Mungu tena. Wamesikia Mungu amekuja, wameenda kujificha. Sababu ya kujificha kwao wanasema ni kwa sababu wamegundua wako uchi. Na Mungu anauliza swali la msingi, nani amekwambia kwamba uko uchi? Maana anajaribu kumwambia Adam, kuna taarifa umepokea kwenye chanzo kingine cha taarifa, kuna taarifa umeipokea ambayo sio ya kwangu na imekupa matokeo ambayo si sawasawa, na hayo matokeo yameleta shida kwenye mahusiano yangu na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na anataka kujua hiyo taarifa umeipata wapi ya kwamba uko uchi. Nani amekwambia ya kwamba uko uchi? Kwa nini? Kwa sababu baada ya wao kugundua wako uchi, walichokifanya walikimbia kwenye uso wa Mungu, walimkimbia Mungu wasije wakaonana naye. Kwa kilichofanya wajifiche bustanini ni kwa sababu walikuwa wako uchi. Na ndilo jibu ambalo anamwambia Mungu kwamba tumesikia unakuja, tumeamua kujificha kwa maana tumejua ya kwamba tuko uchi. Kumbuka kabla ya hapo walikuwa wanakutana na Mungu, walikuwa wanaongea na Mungu, Mungu alikuwa anakaa nao bustanini. Hawakuwa na shida yoyote na Mungu, hawakuwa na shida yoyote kukaa usoni pa Mungu, hawakuwa na shida yoyote kushirikiana na Mungu. Lakini ghafla Mungu amekuja, amewakuta hawapo kwenye nafasi aliyowaweka. Na anajaribu kuwauliza shida gani imetokea. Adamu anasema tumejua tuko uchi, hatuwezi kukaa mbele yako tena, hatuwezi kukaa na wewe tena, hatuwezi kukaa usoni pako tena. Kwa nini? Tuko uchi. Swali la msingi, nani amekuambia uko uchi? Haleluya, haleluya, haleluya. So nina mambo kadhaa nayotaka tuyatazame kwa mtiririko fulani kwenye hili somo, yatusaidie kutokana na habari hii ya Adam na Eva. Jambo la kwanza, maisha ya mwanadamu ni matokeo ya mtazamo alionao. Maisha ya mwanadamu ni matokeo ya mtazamo alionao. Maisha ya mwanadamu ni matokeo ya mtazamo alionao. Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Mithali sura ya 23 mstari wa 7.
Mithali sura ya 23 aya ya 7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haunywi pamoja naye.
Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa tafsiri nyingine, mtazamo alionao ndani ndiyo maisha alionayo nje. Haleluya, haleluya. Mtazamo alionao ndani yake, the way anavyofikiri, namna anavyofikiri ndani yake, namna anavyotazama mambo ndani yake, haonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo kwenye maisha yake. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yoyote ni matokeo ya mtazamo alionao ndani ya moyo wake. Maisha ya mtu yoyote Ni matokeo ya mtazamo alionao ndani yake. Kwa nini huwezi kuishi tofauti na unavyowaza? Huwezi kuishi tofauti na unavyofikiri? Huwezi kuishi tofauti na unavyoamua. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yako yatatengeneza aina ya fikra ndani yako, fikra zako zitatengeneza aina ya maamuzi ndani yako, maamuzi yako yatatengeneza aina ya msimamo wa kimaisha uliotokana na namna unavyofikiri, uliotokana na namna unavyowaza, uliotokana na namna unavyotazama mambo. Kwa hiyo msimamo wako wa namna ya kuishi ni matokeo ya namna unavyofikiri moyoni. Haleluya. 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 Na kwa sababu hiyo ndiyo maana Adam na Eva waliobadilishwa ile picha ndani ilileta shida kwenye maisha yao. Kwa nini? Walianza kufikiri tofauti na walivyokuwa wanafikiri. Walianza kujitazama tofauti na walivyokuwa wanajitazama kabla. Kuna taarifa walipokea ikabadilisha fikra zao na mtazamo wao. Kwa nini? Kwa sababu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo maisha ya mtu yanategemea ndani yake anaona nini, ndani yake anajitazamaje, ndani yake anawaza nini. Kiswahili kingine anasema awazavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo maisha ya mtu yanategemea mtazamo alionao ndani ya moyo wake. Haleluya. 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 Na kwa sababu hiyo huwezi kumbadilisha mtu kabla hujambadilishia mtazamo alionao. Huwezi kumbadilisha mtu kabla hujambadilishia mtazamo alionao. Kwa hiyo maisha yake yanategemea aina ya mtazamo wake wa ndani ukoje. Na huo mtazamo anaupata wapi? Huo mtazamo anaupata wapi? Anaupata kwa kile anachosikia juu ya maisha yake na kile anachoona juu ya maisha yake. Mtazamo wako utajengwa na kile unachosikia juu ya maisha yako. Unasikia kutoka kwa yeyote, unasikia kutoka kwenye nyanja yoyote, huwe na uhakika unachosikia kitaathiri maisha yako. Inaweza ikawa ni asi au ni chanya, lakini chochote unachosikia kinachohusu maisha yako kina athari kwenye maisha yako, kina matokeo ndani ya maisha yako. Sasa yanaweza yakawa ni matokeo chanya, yanaweza yakawa ni matokeo asi, lakini chochote unachosikia juu ya maisha yako kina matokeo, na hasa unapokipokea na kukifanyia kazi. Haleluya. Haleluya. Unaposikia juu ya maisha yako, kama ni asi, kama ni chanya, na ukaamini ile taarifa na ukaipokea moyoni na ukaanza kuifanyia kazi, uwe na uhakika ile taarifa itakutengenezea mtazamo moyoni, alafu ule mtazamo utakutengenezea aina ya maisha yanayotokana na huo mtazamo. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba ninachosikia na ninachoona juu ya maisha yangu kina athari na maisha yangu, iwe ni chanya iwe ni asi, lakini ninapokipokea nikakiamini nikaanza kukitendea kazi, kuna matokeo yake ndani ya maisha yangu. Hesabu sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Hesabu sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 3 anasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani
Akanena na Musa akamwambia, tuma watu waende wakapeleleze nchi ya Kanaani.
niwapayo wana wa Israeli. Katika kila kabila za baba yao na mtuma mtu mmoja.
Tuma mtu mmoja mmoja,
Kila mtu na awe na mkuu kati yao.
Kila mtu anayemtuma awe mkuu katikati yao. Yaani manake achague viongozi wa yale makabila. Mtu awatume kwenda kupeleleza ile nchi, lakini asitume tu mtu yoyote, achague viongozi wa yale makabila, manake watu wenye nafasi ndani ya yale makabila, manake watu wanaosikilizwa ndani ya yale makabila, manake watu ambao sauti zao zinaheshimiwa ndani ya yale makabila. Hao ndio awachague, awatume kwenda kupeleleza hiyo nchi. Umemaliza mpaka watoto?
Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana.
Kama alivyoagizwa na Bwana.
Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli.
Walikuwa ni vichwa, manake walikuwa ni viongozi wa wana wa Israeli. Sasa wametumwa, wamechaguliwa hawa watu, lengo ni kwamba waende wakapeleleze nchi ya Israeli, ile nchi ya Kanani ambayo imebeba mustakabali wa maisha yao. Ndiko Mungu alitaka wakaishi, na kabla wajaingia, Mungu anataka waende wakapeleleze ile nchi, wajue ni ya namna gani. Sasa soma mstari wa 25 mpaka wa 33.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi
Wakaenda wakapeleleza nchi
mwisho wa siku 40.
baada ya siku 40, wakarejea baada ya kupeleleza nchi, wanaleta taarifa na matokeo ya upelelezi wao.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi.
Ndiyo.
Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi.
Wakaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya mchi.
Wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
Ndiyo, hayo ndio matunda yake.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
Ni hodari, miji yao ina maboma.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema,
Wakati wanatoa ile taarifa, wameleta na sampo ya matunda, wanawaonyesha wale watu, wanaambia haya matunda ndio yanayopatikana Kanani. Nchi tulienda kuipeleleza ni nchi njema sana, ni nchi yenye matunda. Haya ndiyo matunda yanayopatikana ndani yake. Lakini wakaanza kutoa taarifa ya makabila walioyakuta mle ndani na namna wanavyoishi na utaratibu wao wa maisha na namna ambavyo wanakaa kwenye matuo yao na kwenye ngome zao. Katikati ya taarifa, Kalebu akawatuliza watu akasema,
na tupande mara tukaitamalaki,
tupande mara tukaitamalaki,
maana twaweza kushinda bila shaka.
maana tunaweza kushinda bila shaka. Hebu sema mtazamo, mtazamo, mtazamo. Wakati hao wanatoa taarifa, Kalebu akaingilia kati akasema, tupande mara kwa maana tunaweza kushinda na kuteka ile nchi. Kwa nini? Ndani yake alikuwa na mtazamo ya kwamba wanao uwezo wa kwenda kwenye ile nchi pamoja na mazingira walioyakuta na upelelezi waliofanya na majibu walioyapata, lakini wana uwezo wa kwenda kwenye ile nchi na wakaenda na wakaitawala ile nchi hata kama ina wenyeji ndani yake. Endelea kusoma.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa,
Waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa,
kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
wana nguvu kuliko sisi.
Wakawaletea wana wa Israeli habari ya ile nchi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi.
Wanasema hivi, hatuwezi kupanda tupigane na hawa watu, kwanza wana nguvu kuliko sisi, hatuwezi kwenda. Sasa nataka uone tofauti yake kati ya wapelelezi 12.
Wapelelezi 10 wanasema hatuwezi kwenda kwa maana ile nchi ina watu wenye nguvu kuliko sisi. Wapelelezi wawili ambao ni Joshua na Kalebu wanasema tunaweza kupanda na tukaitwaa ile nchi na ikawa yetu. Haleluya. Haleluya. Ninataka uone nini? Nataka uone mtazamo uliokuwa ndani ya wapelelezi 10 na uone mtazamo uliokuwa ndani ya Joshua na Kalebu. Walikuwa na mtazamo tofauti kabisa. Wakasema hatuwezi kupanda tukatamalaki ile nchi, kwa maana wenyeji wa ile nchi wana nguvu kuliko sisi, wana uwezo kuliko sisi, ni watu hodari kuliko sisi, hatuwezi kwenda. Wakawaletea habari mbaya. Hebu endelea kusoma.
Wakawaletea habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake na kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa,
Wakasema ni nchi inayokula watu wake yenyewe.
na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Warefu mno,
Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki,
Wanefili, wana wa Anaki,
waliotoka kwa hao Wanefili,
waliotoka kwa hao Wanefili,
tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi,
tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi,
nao ndivyo walivyotuona sisi.
nao ndivyo walivyotuona sisi. Haleluya, haleluya. Sasa ukichunguza kwenye Biblia unagundua hawakukaa wakaongea. Hawakukaa wakaongea, ila taarifa wanayoleta wanasema hivi, tukajiona mbele zao kama mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona sisi. Saa ngapi waliwaambia ninyi ni mapanzi? Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, na sisi ndivyo alivyo tu, anajua na wengine wanamuona hivyo hivyo. Kwa nini? Walipojiona kama mapanzi, wakajumlisha, wakajua kwamba madamu tumejiona kama mapanzi, na wao wametuona hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtazamo alionao ndani yake ndio utakaotengeneza mfumo wake wa maisha, na ataishi kwamba madamu yeye amejiona kama panzi, na wale waliomuona wanamuona kama panzi. Si kwa sababu wanamuona kama panzi, ila ni kwa sababu yeye mwenyewe kwanza alitangulia kujiona kama panzi, na akishajiona kama panzi, hakuna namna utafikiri kwamba watu wengine wanakuona tofauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna hali unaweza ukajitazama nayo na ukafikiri kwamba ndivyo Mungu anavyokutazama, na ukafikiri kwamba ndivyo wengine wanavyokutazama. Kwa nini? Huwezi ukajiona panzi alafu usijue kwamba wengine wanakuona panzi. Kwa nini? Unajijua wewe ni panzi, na kama ndani yako unajijua wewe ni panzi, maana yake unajua kila anayekuona anakuona kama panzi, kwa sababu ndivyo ulivyo ndani. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini ulivyo ndani unafikiri na watu wanakuona hivyo? Ndio maana kuna watu wengine ukimwambia hiki kitu unaweza, anasema mimi siwezi. Umejuaje kwamba ninaweza? Wewe unamuona anaweza, lakini yeye anajiona hawezi. Na saa nyingine ukimwambia unaweza, anaona ni kama unamtania, ni kama unamkebei, ni kama unamdharau, lakini wewe unamaanisha kabisa hiki kitu anaweza. Lakini madam yeye ashajiwekea mipaka ya kwamba hiki mimi siwezi, hiki sio saizi yangu, hiki sio sehemu yangu, hili jambo mimi siliwezi. Hata ukimwambia unaweza, yeye anachojua ni kwamba kuna namna unamtania, kwa sababu anajua unamuona kama anavyojiona. Haleluya, haleluya, haleluya. Na huwezi kubadilisha maisha ya mtu mpaka umebadilisha hiyo aina ya fikra, hiyo aina ya mtazamo ndani yake. Hawa watu wanasema tulipowatazama. Sasa cheki Kilichobadilisha mtazamo wao nini? Walichoona. Wakati wanaenda hawakuwa mapanzi. Si kama tunaelewana vizuri. Wakati wanatoka kwenda kupeleleza hawakuwa na wazo la kwamba wao ni panzi. Lakini walipofika Kanaani wakakutana na yale majitu, wakakutana na Wanefili, ndani yao kukaingia fikra inayowaambia ninyi ni mapanzi katikati ya hawa watu. Lakini wakati wanaenda kupeleleza hawakuwa wameenda kama mapanzi, walienda kama watu, tena viongozi wa makabila, tena watu wenye sauti katikati ya watu. Lakini walichokiona kule walikoenda kilibadilisha aina ya mtazamo wao na kikawaambia ninyi ni mapanzi, ninyi hamwezi kupanda kupigana na hawa watu kwa sababu ninyi ni mapanzi. Kitu gani kimebadilisha aina yao ya fikra na mtazamo wao? Kitu walichoona. Haleluya, haleluya, haleluya. Muulize mwenzio, wewe umeona nini? Kuna vitu vingine kabla hujaviona una tafsiri sahihi. Baada ya kuviona vinakubadilishia tafsiri. Kwa nini? Kwa sababu fikra zinalishwa kwa kuona pia. Mtazamo wa mtu unatokana na kila anachoona na anavyotafsiri anachoona kwenye maisha yake ya kila siku. Kila unachoona na namna unavyokitafsiri, na unakitafsiri kutokea wapi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hicho unachoona unakitafsiri kutokea wapi? Tatizo sio shida iliyopo, tatizo sio mazingira yaliyoko, tatizo sio hicho unachoona, tatizo sio mazingira magumu unayoyaona, tatizo sio changamoto unayoiona, sio changamoto unayokutana nayo. Tatizo unaitafsiri kutokea wapi? Sababu wote waliona kitu kinachofanana, lakini wakaleta tafsiri tofauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Wote waliona majitu, wote waliona Wanefili, lakini cheki tafsiri waliokuja nayo haikufanana hata kidogo. Kwani kwa sababu hawa kuna namna mtazamo wao ulitafsiri tofauti na wengine, wakaleta habari mbaya. Hebu soma sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia,
Wakapaza sauti zao wakalia,
watu wakatoka machozi usiku ule.
wakatoka machozi usiku ule,
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
wakanungunika kwa Musa na Haruni.
Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri,
Ehe, bora tungalikufa kwenye nchi ya Misri.
au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Ehe,
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
sasa hawa hawakuona, walisimuliwa. Haleluya, haleluya. Sasa unisikilize vizuri. Huwezi ukapokea ujumbe wa mtu anayejiona panzi usijione panzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana lazima uchunge sana unasikiliza taarifa ipi na kutoka kwa nani. Sababu hawa hawakwenda Kanaani, hawakuona majitu, hawakuona Wanefili, hawakuona mambo waliona wenzao, lakini wenzao walipojiona waliona ni mapanzi, walijiona kama mapanzi. Kwa hiyo wakati wanarudi, wamerudi kama mapanzi, wamesimama wanatoa taarifa, wanatoa taarifa kama mapanzi, na waliopokea taarifa ghafla wakawa mapanzi. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana swali nani amekwambia uko uchi? Tatizo sio ujumbe, tatizo umeupokea wapi na umebeba nini. Nani amekwambia uko uchi?
Ndio swali ambalo Mungu alimuuliza Adam, na ndio swali ninalotaka tujiulize. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, wewe uliyeko hapa, ndio swali ninalotaka tujiulize. Nani amekuambia juu ya hicho unachoamini, juu ya hicho ambacho kimebeba maisha yako, umekitoa wapi? Watu wakalia, wakaanza kunungunika kwa habari ya Musa, wanamwambia bora tungekufa kule, bora tungefia Misri, mmetuleta hapa na Mungu ili mje mtuulie hapa jangwani, bora mngetuacha tufie kule kuliko hapa mlipotuleta. Kitu gani kimetokea? Walikuwa na hamu ya kwenda Kanani, wametoka Misri ili waende Kanani. Wakati Musa anaongea nao, aliwaambia ni nchi yenye maziwa na asali, ni nchi iliyojaa unono, na wakapima mazingira ya Misri, wakapima na mazingira wanayoelezwa ya Kanani. Hawakufika Kanani, ila walipewa taarifa ya kwamba kuna nchi inaitwa Kanani, ni nchi yenye maziwa na asali, ni nchi yenye unono. Ile taarifa ikajenga picha ndani ya mioyo yao, wakakubali kutoka, kuacha sufuria za nyama, kuacha matikiti maji, kuacha kila walichokuwa wanakipata kule, wakaanza safari ya kwenda Kanani. Lakini kilichowafanya watoke ni kwa sababu ndani ya mioyo yao walipokea taarifa njema, ikajenga picha ndani yao, wakaanza kuiona Kanani, wakaona asali, wakaona maziwa, wakaona mafanikio wakiwa wako pale Misri. Wanachukua hatua kutoka Misri ni kwa sababu kuna kitu wameona mbele yao. Haleluya! Ndio maana huwezi kumtoa mtu kwenye mazingira alionayo kama humuonyeshi mazuri kuliko alionayo. Kwa Musa alienda akasema nao kwa namna ambavyo picha ya Kanani iliingia ndani yao kabla wajaanza safari. Wakawa tayari kuacha kila kitu, kuacha mahali wameishi maisha ya miaka 400, wakawa tayari kupaacha, wakaondoka, wanaenda mahali ambako hawajawahi kufika, lakini wanaenda kwa picha iliyojengwa ndani yao, iliyoletwa na taarifa ya Musa na Haruni. Ile picha ndani yao iliwafanya wakafanya maamuzi. Na shetani alipotaka kuwazuia wasiingie Kanani, cheki alichofanya, alileta taarifa nyingine tofauti na ya Musa. Lengo lake awabadilishie picha ya ndani ya kimaamuzi, warudi walikotoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu gani alikuwa anapambana nacho? Kwa sababu taarifa ya Musa ilijenga picha ya Kanani ndani. Walianza kuona maziwa, walianza kuona asali, walianza kuona mafanikio yao wakiwa wako pale Misri. Hawajachukua hatua bado, lakini ndani yao wamepewa ujumbe ya kwamba kuna mahali Mungu anawapeleka, kuna mahali Mungu anawapeleka, pana maziwa na pana asali, ni mahali pema kuliko hapa mlipo. Ile picha ikajengeka ndani, wakaamua kuacha kila walichokuwa wanafanya, wakaanza safari. Wanaelekea wapi? Wanaelekea Kanani. Wameijuaje Kanani? Kwa picha ambayo Mungu aliweka ndani yao kupitia Musa, kwa habari ambayo Musa aliwapelekea, ilifanya watoke waanze safari. Njiani wakapokea taarifa nyingine. Haleluya, haleluya. Ndio maana kuna watu tumekwama kwenye maisha, kuna watu tumekwama kwenye biashara, kuna watu tumekwama kwenye ndoa, tuna watu tumekwama ofisini, tumekwama kwenye mazingira ya utumishi na mazingira ya uchumi tulio nao. Lakini cheki, kuna mahali ulianzia, kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako wakati unaingia kwenye hiyo ndoa. Kuna namna ambavyo Mungu aliweka kitu ndani yako wakati unaingia kwenye hiyo biashara. Kuna namna Mungu aliweka kitu ndani yako wakati unaingia kwenye huo utumishi. Kuna namna Mungu aliweka kitu ndani yako kikakupa picha inayokuonyesha mahali unakoenda. Unaanzia hapo unakoanzia, lakini ndani ya moyo wako kuna picha inayokuonyesha ya kwamba kuna Kanani yangu iko mbele. Hata kama naanzia Misri, lakini ninaiona Kanani yangu iko mbele. Hata kama naanzia jangwani, kuna Kanani yangu naiona mbele. Kanani inatokea wapi? Inatoka kwenye picha aliyokupa Mungu, kwenye ahadi aliyokupa Mungu wakati unaingia kwenye hiyo ndoa, kwenye ahadi Aliyokupa Mungu wakati unaingia kwenye huo utumishi, kwenye ahadi aliyokupa Mungu wakati unaingia kwenye hiyo shule, wakati unaingia hiyo sekondari, wakati unaingia hicho chuo, wakati unaingia kwenye hiyo biashara, wakati unaanza hiyo kazi, kuna ahadi ya Mungu alikupa, ikakupa picha ndani yako ambayo ilikusaidia kuvumilia baadhi ya changamoto ulizokutana nazo. Lakini chunga, cheki kilichokubadilishia mfumo. Kuna taarifa nyingine ulipokea katikati ya safari. Haleluya. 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 Unaweza ukaanza safari vizuri, lakini usipochunga taarifa unayopokea juu ya mazingira ulionayo, juu ya utumishi ulionao, juu ya ndoa ulionayo, juu ya kazi ulionayo, juu ya familia ulionayo, juu ya watu unaoshirikiana nao, usipochunga taarifa unayopokea juu ya hayo mazingira, yana uwezo hiyo taarifa ikakubadilishia aina ya fikra zako kwa namna ambavyo utajikuta umetoka Misri lakini Kanani hufiki. Haleluya. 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 Wakawaletea habari mbaya. Hebu soma maliza.
Mbona mnatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Afadhali turudi Misri.
Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri.
Wakaambiana, tuweke mtu awe akida, turudi Misri. Kwa nini? Walichosikia tu, hawajakiona, wamekisikia, kimefanikiwa kugeuza safari yao ya Kanani, wanarudi Misri. Kwa nini? Mwambie mwenzio taarifa. Sasa inawezekana kuna watu unanitazama ulishaanza kurudi Misri. Unaniangalia, inawezekana ulishaanza kurudi Misri. Inawezekana uko hapa lakini ulishaanza kurudi Misri. Kwa nini? Kuna taarifa ambayo ulipokea juu ya Kanani yako. Kuna watu waliinuka wakwambia, hapo unaposema huwezi fika Bwana. Hivi unajitazama ulivyo kweli? Unajiona namna ulivyo, huwezi fika hapo unaposema. Hayo ni mawazo tu ya kibinadamu. Hebu kubali tu hali ulionayo. Wakati mwingine lazima ukubaliane na mazingira ulionayo, lazima ukubali matokeo. Hauwezi ukafika hapo unaposema. Huko unakosema ni mbali sana, hakuna mtu anaweza akafika kirahisi, lakini ndani yako kuna picha unayo ya kwamba kuna Kanani iko mbele yangu, lakini uko katikati ya safari. Cheki nani unamsikiliza kwenye hiyo safari. Haleluya. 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 Umemaliza mpaka 9? Mpaka 4 umemaliza. Nenda mstari wa 6 mpaka wa 9.
Na Yoshua mwana wa Nuni
Wakati wanaongea hayo maneno, Yoshua mwana wa Nuni,
na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakalalua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli,
ndiyo, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wana wa Israeli.
wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Ya ajabu.
Ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Ndiyo.
Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu.
Msimwasi Bwana, msiwaogope wenyeji wa nchi, wao ni chakula chetu.
Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa.
Kuna uvuli ulikuwa juu yao umeondolewa. Haleluya. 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 Hawa 10 wanasema hatuwezi kupanda tukapambane nao, wana nguvu kuliko sisi, watatumaliza. Bora turudi zetu Misri, bora tuamue turudi tulikotoka, lakini hatuwezi kwenda. Lakini hawa wawili wanasema msije mkawaogopa, msije mkapata shida, kwa maana wao ni chakula chetu, wao ni chakula chetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, msaada waliokuwa nao umeondolewa. Ikiwa Bwana ametufurahia, na tupande tukatamalaki mara. Unaona hizi fikra mbili zilivyo tofauti.
Kwa nini? Kwa sababu Yoshua na Kalebu walipoyaona majitu, waliyapima majitu na Mungu wao, wakagundua Mungu wao ana nguvu kuliko majitu. Lakini wale 10 walipoona majitu, walijipima na majitu nafsi zao wenyewe, wakagundua hawana nguvu katikati ya majitu. Si kama umenielewa. Tatizo lao ni kwamba hawa wawili waliona majitu yale yale, lakini wakayapima na Mungu wao, wakagundua Mungu wao ana nguvu kuliko majitu. Ndio maana nasema ikiwa Bwana ametufurahia na tupande, kwa maana wao ni chakula chetu. Na hawa 10 walipoona majitu hawakumkumbuka Mungu wao, walijipima na nafsi zao. Ndio maana wakajiona ni mapanzi, kwa sababu walipima yale majitu na nafsi zao, kana kwamba Misri walitoka wenyewe, kana kwamba Misri walitoka kwa nguvu zao. Kama Mungu ndiye aliyekutoa Misri, unaendaje kujipima na vita iliyoko Kanani kana kwamba ni wewe unaingia kwa nguvu zako? Haleluya. Ndio maana haijalishi changamoto unayopitia kwenye mazingira ulionayo, haijalishi changamoto unayopitia kwenye familia, mahali ambapo unajua Mungu amekuweka na una uhakika ni Mungu amekupa hiyo nafasi, haijalishi changamoto unayopitia kwenye hayo mazingira, lakini pima hiyo changamoto na Mungu aliyekupa hiyo nafasi kwenye hayo mazingira. Usije ukaipima na nafsi yako. Ukipima na nafsi yako, uwe na uhakika utafeli mara moja, kwa maana huna nguvu za kupambana. Hata Misri hukumshinda Farao wewe, Mungu alimshinda kwa mkono wake wenye nguvu. Na kama alikutoa Misri, uwe na uhakika na mpango wa kukufikisha Kanani. Hata kama kuna majitu mbele, hata kama kuna wanefili mbele, hata kama mambo kuna bahari ya Shamu mbele, yeye anajua hiyo njia unayopita kabla wewe hujajua. Alijua bahari ya Shamu kabla hujajua. Alijua kuna njaa, kuna jangwa kabla hujajua. Yeye ndiye aliyetengeneza hiyo njia na anajua kila kilichoko njiani ambacho wewe hujakijua bado. Kwa hiyo lolote unalokutana nalo njiani, usije ukalipima na uwezo ulionao. Lipime na Mungu aliyekuita, lipime na Mungu aliyekutoa Misri, lipime na Mungu ambaye amekuita kwenye hayo mazingira. Na ukishalipima na Mungu, utagundua ya kwamba ni lidogo sana kuliko Mungu wako. Utagundua kwamba ni tatizo dogo sana kuliko Mungu wako. Ukilipima na wewe unaliona ni kubwa kabisa, lakini ukilileta kwenye saizi ya Mungu wako aliyekausha bahari ya Shamu, aliyekutoa Misri, aliyekupa chakula jangwani, aliyekupa maji usiyoyajua, aliyekupigania na vita yote tangu ulipoanza hiyo safari. Ninakwambia ukipima hayo majitu na Mungu wa kwako, oh, hayo majitu yataonekana ni chakula kwako, hayo majitu yataonekana ni fursa kwako, hayo majitu yataonekana yapo ili wewe upate kula. Ndio maana tatizo sio tatizo ulilonalo, tatizo ni mtazamo ulionao juu ya tatizo ulilonalo. Tatizo sio tatizo ulilonalo, tatizo ni mtazamo ulionao juu ya tatizo ulilonalo. Kwa nini? Kwa sababu hujajiweka duniani, kuna aliyekuweka. Hiyo safari kuna aliyekuanzishia. Unasema kwa namna gani? Kila mtu anajua mahali aliko. Wengine tunajua mahali ambako Mungu ametutoa. Ni mahali ambako usingetegemea angekufuata akwambie toka. Na inawezekana unanisikiliza, unanitazama, unasema lakini mtumishi, hujajua hali nilionayo ni mbaya, hata huyo Mungu mwenyewe sijui hata kama nina mahusiano, sijui hata kama Mungu ananifahamu tena, nilishaachana naye siku nyingi, hata kanisani siendi tena, hata kwenye mkutano siendi tena. Lakini kama Mungu amekupa fursa ya kusikiliza hiki ninachosema na kutazama hiki ninachosema, ninajaribu kukwambia Mungu amekuja hapo ulipo, anapotaka, anataka utoke kwenye mazingira ulionayo.
Kuja kwenye haya mazingira, hainawezekana saizi unasema mtumishi, hujajua mi niko Misri kabisa, nimefungwa Misri kabisa, yani niko Misri totally, kwa namna ambavyo sijui hata natoka tokaje. Hata Waisraeli hawakujua wanatoka tokaje, lakini saa ya Mungu ilipofika walitoka kwa mkono wa Bwana, kwa mkono hodari, kwa mkono ulionyoshwa. Unasema lakini hujajua shida nilionayo, nina changamoto kubwa sana, kuna mambo nikitaka kuyaacha siwezi kuyaacha. Hakuna binadamu aliyeshinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, wote tunategemea neema. Ndio maana Mungu amekupa nafasi ya kusikia huu ujumbe, ni kwa sababu ana saa yako imefika, anataka utoke. Kuna safari iko mbele yako. Inawezekana kuna watu wamekukatia tamaa, umekaa miaka 400, Waisraeli walikaa miaka 400, lakini Mungu hakuwakatia tamaa. Na inawezekana mazingira ulionayo na hali ulionayo, ulianza vizuri, lakini hali ulionayo sio nzuri, na watu wamekata tamaa kwa ajili yako. Niko hapa kukwambia Mungu aliye hai hajakukatia tamaa, bado ana mpango na wewe. Ndio maana amekupa hii kibali, amekupa hii nafasi, hajakata tamaa kwa ajili yako. Ndio maana yuko hapo ulipo saa hii, hajakata tamaa. Kanani yako bado ipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini? Fikra zako, mtazamo wako. Mungu anataka ile picha ya moyoni ya neema ya Mungu ifanye kazi ndani yako. Haijalishi kwenye hiyo ndoa una changamoto kubwa kiasi gani, usijilinganishe na hiyo changamoto, ilinganishe na Mungu aliyekuweka kwenye hiyo ndoa. Inawezekana kwenye hiyo ofisi una changamoto kubwa, lakini usijilinganishe na hiyo changamoto, ilinganishe hiyo changamoto na Mungu aliyekupa nafasi kwenye hiyo ofisi. Inawezekana kwenye hiyo biashara uko mahali pagumu, unapita mahali pagumu, yamkini inakaribia kufa na kila mtu anakusemea maneno mabaya. Inawezekana kabisa ni kwenye familia yako, familia haieleweki, watoto ni walevi, watoto ni wahuni, hawaeleweki, hujui hata mustakabali wao, na unatazama hilo tatizo unasema kwa kweli sijui kama Mungu anaweza akanitoa hapa. Shida ni kwamba unalinganisha tatizo lilonalo na hali halisi ulionayo na nguvu zako. Lakini cheki ambacho Kalebu na Joshua walifanya, walichukua lile tatizo wakalilinganisha na Mungu wa kwao. Lilipolinganishwa na Mungu, tatizo liligeuka likawa chakula kwao, tatizo liligeuka likawa ni fursa kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu walipolinganisha lile tatizo la Mungu, walijua kwamba lile tatizo ni ngazi ya wao kwenda hatua nyingine, ni ngazi ya wao kusonga mbele tena. Ndio maana kuna changamoto zitakuja kwenye ndoa, unaweza ukafikiri zimekuja kukuua. Zimekuja kuimarisha upendo wenu na mahusiano yenu, kwa namna ambavyo mkipita hapo hata shetani anajua kwamba hatawapata katika hilo tena, hawezi kuwajaribu katika hilo tena. Inawezekana ni kwenye biashara na unapita mahali pagumu kweli, na ni kwenye familia unapita mahali pagumu kweli, lakini inawezekana kabisa hilo tatizo ni ngazi ya wewe kupanda kumwona Mungu kwa kiwango kingine, ni ngazi ya wewe kupanda kuona utukufu wa Mungu kwa kiwango kingine. Na ndio maana sasa uhitaji kulilinganisha na uwezo ulionao, lilinganishe na Mungu uliye naye, utauona utukufu wa Mungu katikati ya changamoto. Haleluya, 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 haleluya. Okay. Kama maisha ya mtu ni matokeo ya mtazamo alionao, Mungu akitaka kukutengeneza kwenye maisha yako, kutengeneza mustakabali wa maisha yako, cha kwanza anachopambana nacho ni mtazamo ulionao ndani yako. Na shetani akitaka kuharibu mustakabali wa maisha yako, cha kwanza anachopambana nacho ni mtazamo ulionao ndani yako. Na nimekuonyesha vyanzo viwili tu vya mitazamo, kuona na kusikia. Lakini unabeba na kuamini kipi? Kile unachoona, kile unachosikia.